بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، وصور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى دار السموم. اللهم اجعلنا من أهل دار النعيم ولا تجعلنا من أهل دار السموم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ما للنجاة يلوم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي فتح الله بدينه الفرس والروم، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم معلوم، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد. Wapendwa waumini, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na amani kiongozi wa umma huu si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahu tabaraka wa taala amewahusia waliokuwa kabla yetu, lakini vile vile amehusia umma wa Muhammad kunako jambo la muhimu. Hii ni kuonyesha jambo hili kukaririwa kwake inaonyesha kwamba hii ni hoja tosha kwamba jambo hili ni muhimu. Allahu tabaraka wa taala ndani ya suratu Nisa anasema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tulishawapa wasia waliopewa kitabu waliokuwa kabla yenu, lakini na nyinyi umma wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumewapa usia gani? Anittaqullaha, mche Allahu tabaraka wa taala. Lakini Waislamu, swali dogo tu, kila mmoja ajiulize, mara ngapi amelisikia neno ucha Mungu? Mara ngapi ameweza kuhudhuria hutuba mbalimbali, mihadhara mbalimbali, madarisi mbalimbali, kalima mbalimbali zikigusia neno ucha Mungu? Je, kweli sisi Waislamu ni wacha Mungu? Hili ni swali kila mmoja inamlazimu ajiulize, kwa sababu isibakiwe tu latajwa ili neno ikafikia hatua mtu atajiwa mche Allah anaona kawaida. Waislamu ni masikitiko yaliyokuwa makubwa. Ndio maana akasema msemaji, kathiru wa'idhuhu wa qalilu fa'iluhu, ni wengi wanaoamrisha neno la uchamungu, lakini ni wachache wanaolifanyia kazi neno hili. Namwomba Allah tabaraka wa taala atujalie katika wachamungu. Waislamu, moja kwa moja tunaingia ndani ya maudhui ya hutuba yetu, na kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutaweza kugusia kunako swali. Huenda swali hili ulishawahi kulisikia kabla, na huenda swali hili haujawahi kulisikia. Hivyo basi, ndugu yangu Muislam, inatakikana kila mmoja aandae jawabu la kujibu swali hili. Katika nafsi yako jiulize swali hili: hal nakhda'u Allaha am nakhda'a anfusana? Je, tunamdanganya Allah au tunazidanganya nafsi zetu? Muislam, kidogo waweza ukaona utata. Kwa nini swali hili? Kwa nini atuambie swali hili ndiyo maudhui ya hotuba yetu? Lina umuhimu gani mpaka iwe ndiyo maudhui ya hotuba yetu? Waislamu, naam, swali hili lina umuhimu mkubwa sana. Kwa sababu gani? Waislamu, kila mmoja arudishe fikra zake katika Ramadhani iliyopita, arudishe fikra zake katika matukio mbalimbali yaliyoweza kutokea. Miongoni mwa matukio hayo Waislamu, kwanza kabisa ni tukio la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namna gani ambavyo Waislamu wanakuwa ndani ya Ramadhani, Waislamu namna gani ambavyo wanakaa na kumlilia Allah tabaraka wa taala ndani ya Ramadhani. Waislamu wangapi ambao walillahi alhamdu ndani ya Ramadhani utawaona wakifanya mambo ya khairati. Waislamu wangapi ambao ndani ya Ramadhani utaona kila muda asoma Qur'ani. Waislamu wangapi ndani ya Ramadhani hataki kuondoka msikitini ili aweze kupata kheri, aweze kupata sala ya jamaa. Haya yote Waislamu yanafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kwa nini nimeleta swali hili? Waislamu baada ya Ramadhani wanakuwa wapi?
Waislamu baada ya Ramadhani kuisha, mbona misikiti yabakia minyonge, misikiti inabakia haina watu? Waislamu tunakuwa wapi? Na hapa ndo maana nikapenda kila mmoja iulize nafsi yake, je, tunamdanganya Allah au tunazidanganya nafsi zetu? Lakini vile vile tunaweza tukashuhudia tukio la maradhi ambayo yaliweza kuzuka Waislamu, tukio la ugonjwa wa corona au wengine waita COVID-19, COVID-19 ambayo ilitokea mwaka 2019 mwezi Disemba. Tukio hili Waislamu kila mmoja huenda nakumbuka tukio hili, lakini swali kubwa la kujiuliza, Waislamu walikuwa waje msikitini? Naam, walikuwa waje kusali. Tena tulikuwa tukisali kwa wingi, watu wanyenyekea wanamuomba Allah aweze kuondosha balaa hili. Lakini Waislamu baada ya balaa hili kuwa limepungua na kuwa limeisha, Waislamu walienda wapi? Swali la kujiuliza Muislamu, je, tunamdanganya Allah au tunazidanganya nafsi zetu? Waislamu kabisa ni jambo ambalo linasikitisha. Imefikia hatua sasa hivi Waislamu wengine wasali Ijumaa mpaka Ijumaa. Yafikia hatua Waislamu wengine haji msikitini isipokuwa kuwe na shughuli fulani, labda kuna ndoa au labda kuna jambo fulani limetokea, ndo kidogo atakuwa na hofu. Lakini Waislamu tufahamu hili jambo, wawezekana ukaonekana wamdanganya Allah, lakini hatumdanganyi Allah, bali tunadanganya nafsi zetu. Allah tabarak wa taala ndani ya sura ya pili, Suratul Baqara, anaelezea baadhi ya watu, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Allah tabaraka wa taala anatuelezea kwamba katika watu wapo makundi mbalimbali, lakini miongoni mwa sisi huenda wengine twasali, wengine twatekeleza ibada mbalimbali, wanasema tumemwamini Allah na siku ya mwisho. Na walillahi alhamdu, ili kitokea umemuuliza Muislamu yeyote atakwambia ndiyo, mimi namwamini Allah na siku ya mwisho. Lakini baada ya hapo wanasema tunamwamini Allah na siku ya mwisho, kumbe wao si waumini. Wanachofanya ni nini? Yukhadi'una Allaha, wanajifanya wamdanganya Allah, wanaonyesha imani zao ndani ya Ramadhani, lakini Ramadhani ikimalizika waondoka nje. Ikitokea matukio mbalimbali ya kutisha, Waislamu wajadhana misikitini, matukio yakiisha wanaondoka nje. Kwa hiyo Waislamu hakika hatumdanganyi Allah tabaraka wa taala, bali tunadanganya nafsi zetu. Na Waislamu, hii ni sifa mbaya kabisa. Muislamu kufanya ibada katika muda maalum, hii ni sifa ambayo haitakiwi. Angalia Allah tabaraka wa taala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na Waislamu sote tunaingia wa'budullaha wa'budu rabbakum, na muabuduni Mola wenu. Kwanza Allah ameanza kuambia Waislamu wote, ya ayuhan nas, enyi watu, katika aya 21 ndani ya Suratul Baqara, Allah anawaambia watu wote, ya ayuhan nasu i'budu rabbakum, enyi watu muabuduni Mola wenu. Waislamu, jambo la ibada ni jambo lenye kuendelea, na Allah anamwambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ukufikie umauti. Japokuwa kuna baadhi ya watu watafsiri yakini kwamba wewe ukikinai umemwabudu Mola wako, acha ibada. Hapana Waislamu, neno ambalo limetumika hapa yaqini na kusudiwa ni mpaka mmoja wetu umfikie umauti, afya aliyakuwa anafanya ibada. Na ukiangalia walillahi alhamdu, makhatibu mbalimbali wakiwa wanagusia siku za Ijumaa, lazima aya hii waisome, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi Waislam, enyi mlioamini, mcheni Allahu tabaraka wa taala ukweli wa kumcha, lakini msife ila mfe aliyakuwa nyinyi ni Waislam. Waislam, swali hili lazima tujiulize. Wewe ndugu yangu unayesali Ramadhani mpaka Ramadhani, Ijumaa mpaka Ijumaa, nini unatarajia kwa Allahu tabaraka wa taala? Angalia Waislamu katika masahaba, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa akisalisha msikitini, alipokuja Abu Lu'lu'at al-Majusi, alipokuja akamchoma visu takriban 6 Waislamu. Visu vitano alimchoma kwenye mbavu, lakini kisu ambacho kilimfanya Umar aweze kuanguka chini ni kisu ambacho alimchoma chini ya kitovu. Waislamu, baada ya hapo Umar akawa ameanguka, sahaba akaja kumalizia sala. Baada ya kupelekwa nyumbani, Waislamu amelazwa. Waislamu wapo wanafanya harakati mbalimbali, tayari kiongozi wa Waislamu ndio huyo, umauti umemfikia au umauti unakaribia kumchukua. Waislamu alipokuwa wanamwamsha amka amka, Umar hakuamka. Waislamu Wanamwamsha amka, Umar wa kuamka. Lakini mtoto wake Abdullah ambaye ni katika masahaba watukufu kabisa, katika maabadila wanne Uislamu, aliweza kuambia watu hawa, nyinyi mwataka kumwamsha baba yangu, hebu mwambie maneno haya, ya Umar, as-sala as-sala as-sala, ewe Umar, jama sala yakimiwa, swala inakimiwa, swala inakimiwa. Waislamu hawa ndugu zake walimshangaa, wakasema vipi ataamka baba yako aliyekuwa ana sumu pamoja na majeraha, majeraha ambayo hawezi kuamka mpaka apewe vitu ambavyo vitamfanya yeye kuamka. Kwa sasa tunaweza tukasema mpaka labda azinduliwe na madawa ndo ataamka. Lakini Waislamu walipozungumza neno hili katika masikio yake, as-sala as-sala as-sala, wanazungumza katika masikio yake, Umaru, sala imekimiwa, sala imekimiwa, sala imekimiwa. Waislamu, Umaru aliamka pamoja na majeraha yote Waislamu aliyochomwa, aliamka pindipo aliposikia neno la sala, akawaambia la hadha fil islam liman taraka sala, hakuna nafasi ndani ya Uislamu kwa mwenye kuacha sala. Kwa ndugu yangu Muislamu, lazima ujiulize, je, unamdanganya Allah au je tunamdanganya Allah au twazidanganya nafsi zetu? Bila shaka Uislamu, Allah tabaraka wa taala hatumdanganyi, bali tunazidanganya nafsi zetu. Mfano mdogo tu Uislamu, ikiwa mzazi anafanya mambo kwa ajili ya mtoto wake, alafu mtoto huyu anafanya mambo yanayokwenda kinyume na yale malengo ambayo mzazi amemwekea. Huenda mzazi ana malengo mazuri na mtoto wake, kijana wangu akikua aweze kutumia hizi fedha, lakini mtoto anafanya udanganyifu, aiba zile fedha. Ikiwa mzazi ataondoka na kufa, hasara itarudi kwa nani? Je, itarudi kwa mzazi ambaye amekufa? Hapana, huyu tayari la kwake ashamaliza, lakini hasara itarudi kwako wewe kijana au kwako wewe mtoto, kwa sababu uliona wamfanyia ghishi mzazi wako, wamfanyia udanganyifu mzazi wako, lakini baada ya kuondoka ndo utaanza kukumbuka, subhanallah, lau zile fedha ambazo baba yangu alikuwa ameweka ningezitumia, sasa hivi ningekuwa nipo mbali kabisa. Lakini kwa kuwa ulifanya udanganyifu, ukaona labda wamfanyia ghishi mzazi wako, kumbe wewe mwenyewe ndo wajidanganya. Sasa Waislamu, kuna watu siku ya Kiyama watakuja kujuta. Anasimamishwa siku ya Kiyama hana ibada yoyote, mtu anaanza kukumbuka yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, mwanadamu siku hiyo atakumbuka yale ambayo ameyatenda. Subhanallah, kumbe nilimfanyia ghishi Allah, ilionekana na swali Ramadhani mpaka Ramadhani. Muislamu, swali la kujiuliza jingine, ikiwa umauti utakuta kabla ya Ramadhani, utaenda kumjibu nini Allah tabaraka wa taala? Kwa hiyo Waislamu, ieleweke kwamba ikiwa tunafanya ibada kwa misimu, hatumdanganyi Allah tabaraka wa taala, bali tunazidanganya nafsi zetu. Allah anatuambia man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha wama rabbuka bidhallami lilabid. Subhanallah, mwenye kufanya wema aifanyie nafsi yake, lakini na mwenye kufanya ubaya aifanyie nafsi yake, na Mola wako hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja. Kila ambacho Muislamu umekitenda, iwe ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, utakuja kutanacho kwa Allah tabaraka wa taala. Je, twamdanganya Allah au twazidanganya nafsi zetu? Ndugu yangu unayesali Ramadhani mpaka Ramadhani, miezi 11 unakuwa wapi? Umauti ukikufikia hali ya kuwa Ramadhani haijafika, nini utaenda kumjibu Allah tabaraka wa taala? Na imefikia hatua Waislamu mwingine ananadi kabisa, anasema mi swala zangu Ramadhani mpaka Ramadhani. Wakuta maskini kuna watu wafanya ibada siku zote mpaka ikifikia Ramadhani ile nafasi ya kwanza waliokuwa wapata hawaipati tena, lakini yule ambaye alikuwa chelewa au kaaswali kabisa mpaka Ramadhani ndakuja kuonekana safu ya kwanza. Waislamu tufahamu wazi kwamba tunazidanganya nafsi zetu na hatumdanganyi Allah tabaraka wa taala. Swali la kujiuliza Muislamu, wewe unayeswali Ramadhani mpaka Ramadhani, au unayeswali kipindi mpaka kipindi kingine, au unayeswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Allah akileta umauti kabla ya hiyo siku uliyotarajia kusali, utakuwa katika hali gani Muislamu? Nikimalizia hotuba ya kwanza Waislamu, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka yote ambayo aliweza kuishi ulimwenguni. Tukitaja miaka ambayo aliweza kuishi katika utume, miaka 23. Kaishi katika mji wa Makka miaka 13 alingania tauhidi, lakini katika mwaka wa 10 alifaradhishwa sala, lakini baada ya hapo kaama kuelekea katika mji wa Madina. Islam ndani ya tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 11 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafikiwa na umauti. Jambo gani ambalo alitaja? Anasema as-salah as-salah, Wama malakat aymanukum, jamani salini, salini na wale ambao imewamiliki mikono yenu. Kwa hiyo Islam ni kuonyesha jambo la sala na ibada nyinginezo, si ndani ya Ramadhani tu. Ikiwa Ramadhani haijafika na wewe husali, Muislamu utakuwa katika hali gani? Namwomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishe na atujalie katika wale ambao wataweza kusimama ibada, watasimamisha ibada ya sala katika uhai wake wote. Allahumma arina haqa haqa warzuqna tibaa. Allahumma ighfir lana warhamna ya rabbal alamin. Yastaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Fad'u Allaha wa antum muqinuna al ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah almahmud bikulli hamdi الموجود في كل عهد، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أولي فضل والمجد ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الأبد. أما بعد. Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tunaendelea kabisa katika mwendelezo wa hotuba yetu ya kwanza, ikiwa unwani ya hotuba yetu inasema, je, tunamdanganya Allah au tunazidanganya nafsi zetu? Bila shaka kila mmoja ashajiona yuko upande gani, lakini bila shaka kila mmoja ishakuwa wazi kwake yeye kwamba je, twamdanganya Allah au tunazidanganya nafsi zetu? Waislamu, Allah tabaraka wa taala ndani ya Suratu Nisa aya ya 143 anatuambia innal munafiqina, hakika wanafiki, yukhadi'una Allah, wanamdanganya Allah tabaraka wa taala, lakini Allah tabaraka wa taala anasema na yeye Allah tabaraka wa taala anawadanganya. Wanamdanganya Allah, lakini Allah tabaraka wa taala anaweza kuwadanganya. Na tukisema hapa kumdanganya Allah tabaraka wa taala Uislamu ni kwamba waonyeshe wafanya ibada, na Allah angalia ambaye anapofuatia kwa kusema wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama kuswali wanaswali hali ya kuwa ni wavivu. Yani amesimama ndani ya swala lakini bado aonyesha uzembe ndani ya ibada ya sala, lakini si kwamba waswali kwa ajili ya Allah, hapana. Yurauna nasa, wanajionyesha kwa watu. Uislamu ni mtihani uliokuwa mkubwa, na hii inaonyesha ni miongoni mwa sifa za watu wanafiki, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anatuambia innal munafiqina fi darki asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka la chini la moto. Iyadhan billah, Allah tabaraka wa taala aweze kutuepusha na hali hii. Kwa hiyo Islam, kwa wale ambao tunafanya ibada Ramadhani mpaka Ramadhani, yawezekana kuna mawili. Jambo la kwanza huenda hatufahamu, lakini jambo la pili huenda tunafanya kwa kujionyesha kwa watu, isije ikaonekana huyu fulani miezi 11 yote haonekani msikitini, hata Ramadhani yenyewe haonekani. Kwa hiyo mwingine haja kusali kwa kuwa watu watamuona kuwa yeye atekeleze ibada hata ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo Waislamu tufahamu haya yote tunayoyafanya ni kwa ajili ya nafsi zetu, lakini swali kubwa la kujiuliza Muislamu, na nakariri swali hili ili kila mmoja aweze kujiuliza, ikiwa umauti utakufikia hali ya kuwa upo nyumbani haujaja kusali, nini utamjibu Allah tabaraka wa taala? Na Allah tabaraka wa taala anatuambia katika aya 281 ndani ya Suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Waislamu, Allah anatuambia na iogopeni siku ambayo mtakuja kurejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Hivi Waislamu, tukitajiwa siku hii ya Kiyama, namna gani Waislamu au hali gani tunayokuwa nayo Waislamu? Siku hii Waislamu si ya mchezo. La yusallimu illa man sallamahu Allah, hakuna atakayeokoka isipokuwa yule ambaye atamfanya Allah kuokoka. Lakini ndani ya siku hii Waislamu, watu watapewa vitabu vyao. Kuna watakaopewa kitabu katika mkono wa kulia, kuna watakaopewa kitabu chao katika mkono wa kushoto. Unajifahamu Waislamu upo upande gani? Swala zako za Ijumaa mpaka Ijumaa, hivi Allah tabaraka wa taala atakuja kukupatia kitabu chako kwa mkono wa kulia? Kama waswali Ramadhani mpaka Ramadhani, watarajia Allah tabaraka wa taala akupatie kitabu chako kwa mkono wa kulia?
Uislamu lazima tujiulize nafsi zetu, lazima tujiulize maswali haya kwamba kuna hali nzito Uislamu. Na Allah anamalizia wahum la yudhlamun, na kila nafsi italipwa kile ambacho imekitenda, imekichuma katika maisha haya ya dunia, lakini wanadamu hakuna atakayedhulumiwa chochote. Kwa hiyo Uislamu, Ibn Taymiyyah, nikimalizia hotuba yangu ya pili katika aya hii alivyoifahamu na wema wengine walivyoweza kuifahamu aya hii, anasema shay'ani, mambo mawili nikiyakumbuka yanakata ladha ya dunia. Mambo mawili nikiyakumbuka yanakata ladha ya dunia. Akasema jambo la kwanza almaut, jambo la kwanza ni kufa. Waislamu, katika kipengele hiki kila mmoja ajiulize swali, hivi wangapi tuliokuwa nao tangu baada ya kuisha Ramadhani iliyopita, na leo hii tupo ndani ya tarehe 18 mwezi wa Shaabani. Wako wapi Waislamu? Wako wapi? Ndio msemaji akasema kam minan nas banu wama sakanu jamau wama akalu saru wama rajau. Watu wangapi Waislamu ambao wamejenga majumba yao lakini hawakuishi ndani ya majumba hayo, lakini wamekusanya mali hawakuzitumia. Si kwamba walitaka wasitumie mali zao Waislamu, si kwamba walitaka wasiishi kwenye majengo yao. Saru, wamesafiri, wametangulia. Na hii ni safari ya kila mmoja Waislamu, uwe mwema uwe muovu, lazima safari hii utakabiliana nayo. Lakini anasema saru wa marajau, wamesafiri na hawakurejea. Hivyo Waislamu, mambo haya yanatushinda kuyatia katika fikra zetu, ikaonyesha tufanye ibada kila muda, tufanye ibada kumlilia Allah kila wakati. Wafahamu utakufa katika hali gani Muislamu? Wafahamu utakufa katika hali gani? Wafahamu ni namna gani ambavyo utakuwa ndani ya kaburi lako Muislamu. Kwa hiyo ni swali la muhimu Waislamu kujiuliza, hivi tunamdanganya Allah au tunazidanganya nafsi zetu? Kwa hiyo Islam Ibn Taymiyyah akasema jambo la kwanza akikumbuka umauti inafanya ladha ya dunia yote iweze kuondoka. Lakini jambo la pili akasema walwuqufi baina yaday Allahi subhanahu wa ta'ala, na kusimamishwa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Hivi Muislamu, ni majuto ya namna gani unasimamishwa mbele ya mtu ambaye mathalan sasa hivi kuna mitandao, ulimchafua katika mtandao wa kijamii au ulienda wazagaza sifa zake mbaya, siku moja unakuja kusimamishwa mbele yake. Mwanadamu tu wasimamishwa mbele yake, ni aibu gani utakayokuwa nayo Muislamu? Lakini siku hiyo, siku ya Kiyama, unasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, ambaye siku hiyo atanadi nani mfalme katika siku hii ya leo. Utajibu nini Muislamu? Hali ya kuwa ulikuwa uswali, ulikufa ukitizama mambo ya mipira, ulikufa ukitizama season, ulikufa ukitizama mipira yaitwa sala, hayya ala alfalah, njooni kwenye ufaulu. Muislamu abaki pale asema Ramadhani ikija ndo nitasali. Una uhakika Muislamu? Kwa hiyo haya ni maswali ya kujiuliza Uislamu, na kila mmoja afikirie kwamba hali iliyopo ni nzito Uislamu. Je, tunamdanganya Allah au tunazidanganya nafsi zetu? Bila shaka Allah hadanganywi, sisi wenyewe ndiye ambao tunadanganya nafsi zetu, na ukitaka kutambua hili utakuja kuliona siku ya Kiyama. Nimesema haya ambayo mmeyasikia, lakini wa ufawidhu amri ila Allah, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah. Ikiwa mtaenda kinyume na haya niliyosema, basi kuna siku mtakuja kuyakumbuka ambayo nimeyasema, lakini ukiyafanyia kazi vile vile utakuja kuyakumbuka maneno haya, na ninaelekeza amri kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anashuhudia kwamba nimeweza kufikisha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lana warhamna wahdina wa'afina wa'allimna warzuqna wa taqabbal minna ya rabbal alamin. Allahumma sallimna ila Ramadan. Allahumma sallimna ila Ramadan. اللهم تقبل منا جميع أعمالنا صالحة. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا رب العالمين. اللهم اصلح ذريتنا يا رب العالمين. اللهم اهد المسلمين إلى سواء السبيل. اللهم اهد المسلمين إلى سواء السبيل. ربنا توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا توفنا مسلمين والحقنا الصالحين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربيونا صغارا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.